Sio cha muhimu, atatafuta excuse ya kuweza kumfanya asiweze either kufika au kufanya. Topic iko wazi, na imani wengi wenu ni kitu ambacho ndo kinakusumbueni. Tajitahidi kwenda haraka, labda kwa nusu saa hivi, mkiweza mniambie kama ime make sense kwenu, kama ndo tatizo mnakutana nalo, au ni mimi tu mwenyewe my own imagination naona kwamba this is a challenge to most of the FBOs. Sasa from my experience na watu naokutana nao wengi na uzungumza nao, hii ni moja ya vitu ambavyo wengi tunasumbuka nayo sana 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 sana. Tunakutana na watu huko, whether mnatengeneza nini ile contact list, piga simu, mnapiga simu sana, na wanaweza wakaja kweli kwenye hizo session mnazozifanya, wanasikiliza, wakiisha kusikiliza wanarudi majumbani mwao. Sasa tunafanyaje baada ya hapo? Wanajoin kwenye biashara, hawajoin? Ni kwa nini hawajoin? Na umetumia nguvu ya kiasi gani mpaka wanafika kwenye hizo session ambazo mnazifanya? Naomba ujiulize hayo maswali. Umetumia nguvu kiasi gani kumpata huyo mtu akaja kusikiliza? Amesikiliza akaondoka kwenda zake nyumbani. Hey, vipi imekuwaje? Maana mna hiyo tabia. Mtu akisema, hey, hapo vipi? Hapo vipi? Nimefikaje hapo? Sasa hebu fikiria umeenda nyumbani kwa mtu amepika chakula, alafu baadaye anakuuliza chakula changu kilikuwaje? Umekipenda? Utajibuje? Na bado uko nyumbani kwake. Si utasema nimekipenda, si ndio? What if ukala nyumbani kwa mtu amepika chakula alivyokipika, alafu ukasubiri huyo mlaji aseme kwamba ni asante kwa chakula nimekipenda, ile kisamvu ile nini, aseme. Why do you ask yourself? Ni sawa na dada, mna hiyo tabia, hey, unanipenda? Unamuuliza boyfriend wako kama anakupenda, alafu mko naye hapo, unategemea atakwambia nini? Anakwambia ndio nakupenda. Lakini kwa nini asiseme basi kama anakupenda kabla? Hivi ina make sense kwamba wewe umenipeleka sehemu au umeniinvite sehemu, nimesikiliza, una haraka gani ya kuniuliza? Kwa nini usiniache nikarudi nyumbani alafu baadaye nikakutumia message, asante kwa kunialika, nimefurahi sana, 1 2 3. Ni ipi ina make sense? Jiulize tu. Naomba ujivue uwe ni prospect, uondokane na huo uforever wako uko nao. Naomba uwe uvae uprospect, kwamba mtu amekualika sehemu and then ukasikiliza, alafu anaanza tena, hey, hapo vipi, umependa? Hey, sasa utajiunga? Hey, le. Unategemea nini? Alafu haishii hapo. Hizi session tunazowapeleka kusikiliza zinaendana na wao kweli? Huyu anayefanya presentation unamfahamu? Anayoyazungumza anaendana na huyo mtu? Think about that. Watanzania tunajua issue iliyoko sasa hivi. Watu wengi hawana ajira, si ndio? Wana vyeti vyao vya shule wamevisotea, wanadaiwa mikopo, wamesomesha na wazazi wao. Sasa hii BOM yako unayoifanya, kuna sehemu wanafiti ni hao watu? Naomba nakuulizeni maswali ninyi, maana mnafanya hivi vitu sana. Na kwa sababu huyu mtu hajawahi kufanya biashara aina yoyote. Je, kwenye hiyo presentation yako unayofanya kuna mahala kuna hicho kipengele kwamba kwa mtu ambaye hajawahi kufanya biashara yoyote, unaeleza mchakato ulioko pale kabla hujaleta hiyo BOM yako? Think about that. Mimi sijawahi kufanya biashara yoyote. Sasa presentation yenu, hapa kuna hela, hapa kuna safari, kampuni yetu iko kampuni iko nchi 160, hele wanakwenda hapo, wanatoka kule hapo, wanapiga nyambizi, tunakula raha, we are having fun, tunapendana. Yeye anasema wait a minute. Mbona wanazungumza nini hawa watu? Mbona wanajisifia sana? Maana wanazungumza mafanikio tu, mafanikio tu, mafanikio. Kuna mahali wanasema kwamba hata kama huna hela unaweza ukafanya hii biashara. Na mtu labda huyo mzungumzaji akasema, mimi wakati naalikwa kama ulivyoalikwa hapa, sikuja hata napelekwa wapi, Sikuwa hata na shilingi, sikuwa hata na nauli. Nilikuwa nalala kwa shangazi yangu hivi na hivi hivi na hivi. Anaonyesha zile the hardest part of it. Kwa sababu huyu mtu kamaliza chuo for instance, oh, yuko kazini anafanya kazi, mshahara hautoshi, oh, ana watoto, anadaiwa school fees, anadaiwa kila, anadaiwa kodi ya nyumba. Sasa how do you address those issues kabla hujaleta hiyo fursa yako? Kwa hiyo unaposema mtu anafanya effective business opportunity meeting, ndo maana yake hiyo. Usipo address hizo issues hizo ambazo zinawasibu watu kila siku, hawa watu wako watakuja, wataondoka, watarudi huko majumbani mwao, na utabaki tu kufuatilia, hey, leader, nimeleta watu 20, yaani chumba kimetema leo. Hey, unachunga chunga kama mzazi anavyovusha watoto barabarani, kama kuku anavyochunga vifaranga vyake. Hey, sasa ukiona mtu mmoja anaongea naye tu mtu wako, hey, huyu mgeni wangu huyu, mimi ndo nimemleta. Hey, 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 hey. Ah, no, huyu nilisoma naye, alikuwa rafiki yangu, alikuwa besti, tumepotezana siku nyingi. Hey, mimi ndo nimemleta. Mtaniambia kama anasema ambayo unayazungumza hayatokei. Kwa sababu yangekuwa hayo mambo hayatokei, basi tungekuwa tunafanya masisi ya kumwaga. Kwa nini tuna struggle sana sana kupata? Inakuwa kama ni vita. Hey, tengeneza matangazo, weka kule, rusha. Hey, hey, hey. Huyu mtu kanisumbua sana, nimetumia 100,000 na zaidi. Alafu mwisho wa siku, kwa hiyo haya tumewapata basi. Wewe mwenyewe huyu, hebu nikuulize tu, ulivyojoin kwenye hii biashara for the first time, huyu upliner wako mlikaa hivi akaanza kukusikiliza, ni kwa nini umejoin, ni vitu gani unataka kuviachieve, akakucholea plan ambayo unaweza go through, akaweza kujua weakness zako na strengths zako, akakwambia we bado unalena, it's not, sio vizuri for the benefit of your biashara yako uanze kuita watu na kuanza kuwafanyia BOM, kuanza kuwafanyia si one to one, bado huko mchanga. Kama ambavyo watu wanavyojifunza kuendesha magari, kunakuwa na driver qualified pale, anaenda na huyo mtu alena. Inachukua muda mrefu kuja kumwachia mtu kudrive gari mwenyewe. Iweje wewe huyu umekuja leo, hey, utajoin? Hey, nitajoin Jumatatu. Haya, Jumatatu ananunua sisi mbili. Haya, FBO, anza look, leta hela za matangazo, peleka Instagram, peleka Facebook, haya, ita watu wako, fanya phone call. Hebu niambie. Na ndo maana usishangae mtu anaanza na moto, mwezi wa pili huyo anajiachia, anaacha. Haya, mmefundishwa jinsi ya kufanyia follow up, si ndio? Hey, akishakuja kutoka kwenye nini, hebu mfuatilie sasa. Amekopa pesa zako, amekopa pesa zako, tunawafuatiliaje? Tunafanya follow up ya namna gani? Sasa umetumia mbinu zote ulivyozitumia, mtu kaja. Kuna mara nimewahi kwenda, this is a true story. Mimi ndo nilikuwa guest speaker kwenye hiyo sehemu Tanzania hii. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hapa na nini na nini. Basi kuna baadhi ya watu wakaamua kutoka, Nikaona yule mwenyeji akafanyaje? Akachukua funguo akafunga mlango, hamna, hamna kutoka hapa. Hey, watu wamewekwa lock up. Hebu niambie, why are we doing that? Unafunga mlango watu wasitoke. Kwa nini? Hey, unajua watu wa huku wana tabia mbaya, akianza kutoka mmoja na wote wanatoka. Kwani makondoo haya? Kwani manyumbu haya? Sasa angalieni mnavyofanya follow up. Hey, sasa utajiunga, hii biashara ni nzuri sana, yani wewe kinaenda kinarudi, kinaenda kikarudi. Na mbaya zaidi, hey, pale huyo prospect kaja kasikiliza, halafu hey, hapo vipi? Naona tutawasiliana, naona kama ni nzuri fulani hivi, kwa hiyo tutawasiliana, ngoja nipe una kipeperushi, una website. Umeona? Yaani akionyesha tu ka interest kidogo kwamba kataka biashara yako, mbona atakoma hizo message hiyo? Yaani ungejua utaenda mbali sana wewe, yani kilienda kikashuka. Kwa nini mnamcheche hivyo? Why? Why are you doing that?
Kwa nini unafanya hivyo? Kwa hiyo watu wanakereka kweli kweli. Mtaniambia hapa nikimaliza kuyazungumza. Mnakereka, watu wanakereka kweli kweli. Hizo ni lugha za Zanzibar. Nikaa Zanzibar karibu mwaka hivi. Kwa hiyo ndo lugha zao hizo. Watu wanakereka. Inakuwa kama mtu anataka kujifungua fulani hivi. Tanzania kakopa pesa zako. Kwa hiyo unafuatilia, piga simu, piga na wewe. Wewe umekuwa telephone operator. Why are you chasing people? Message kibao, yani kutwa ushampigia simu si mara ngapi. Hivi unajua kuna baadhi ya watu wanaudhika sana mnapowapigia pigia simu. Mimi huyu unayenisikiliza hapa, nyema FBO ninyi, wewe ambao una namba yangu, ukinipigia mimi piga tu mara moja. Ukiona sipokei kwa sekunde 15 20 hivi, basi either utume message au uache. Mimi nikija nikikuta miss calls nitakupigia. Sasa nakuta umenipigia mara mbili, mara tatu, kwanza naweza hata nikadelete na namba yako. Mimi huyu naweza hata nikadelete na namba yako, kwa sababu miss call nitaikuta hiyo moja sinatosha. Sasa mnawakera watu ma message kibao pa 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 pa. Ndio maana wanawablock wengine, wanakublock. Kwani mna haraka ya wapi? Kwani huyu hana maisha huko kabla ya hiyo forever yako unataka kumwambia afanye? Why are you chasing people? Ndivyo mnavyofanya. Hey, na ndio maana mnatoana macho. Ukute mtu wako anaongea na mtu mwingine. Hey, itakuwa shughuli. Hey, leader. Yaani mtaniambia kama anayozungumza hayafanyiki. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, hawa watu hao unaowatafuta na baadaye unataka waje waingie kwenye biashara yako kwa mtindo huo, kwanza utachoka, na baada ya muda hii biashara utaacha. Utaacha kwa sababu you are not even enjoying. Kwa nini ile ni yani kufa kupona, lazima hakitoki kitu hapa. Na hivi ni mwisho wa mwezi sasa, tarehe 20 na ngapi hapa, sisi hazijatosha. Sisi umeshamaliza, hebu mpigie yule mtu wako. Come on. Unajua wapi? Unajua ni kwa nini nimejoin hii biashara? Kamuuliza upliner wangu mimi alinifanyaje? Nilikaa naye kwa dakika 15. 15 tu. That's it. Hamna kingine zaidi ya hapo ya dakika 15 kunipa elimu ya hii biashara. Dakika 15 tu. Tena sio kama ndo kanisainisha kwenye biashara, no. Nilimwambia hebu dada, naomba nipe chochote uko nacho. Nitaenda nitasoma, nitaangalia kwa wakati wangu. Nikiona kuna kitu nachokitaka nitakwambia. Lakini usianze kuniambia za kuleta hapa. Kwa hiyo dakika 15 tukaachana. Ninyi hapa mnakaa na watu masaa mpaka mnapiga na miayo. Alikuwa hajaona simu yako, kumbe ishafungwa na rubber band. Sio ni iPhone, si 4S, si 4 ngapi ya kizamani. Kioo kimepasuka pasuka. Hajakaa sawa, unatoa kalamu yenyewe ya Bic. Shaitafuna tafuna sana. Kalamu ya Bic imetafunwa vibaya sana. Hakikuangalia shati utadhania imeliwa na ng'ombe. Ile kola tu. Maana imefuliwa, inafuliwa, maana wengi mnafua kwa mkono, si ndio? Kwa hiyo chekecha na wewe mpaka ishachanika fulani hivi. Hebu niambie. Alafu unasema kuna pesa, hii biashara kampuni kubwa sana, akikuangalia wewe nguo ulovaa za leo leo ni ya pale wapi wanaita Bomani, si Bomani kule Ilala kule, za leo leo 500 500. Think about that. Kwa hiyo tunapakaza biashara hii, watu wanaona this is not, sababu wewe mwenyewe anavyokuona tu ufanani, alafu unavyopushi pushi na nini. Kwa hiyo hata kama alikuwa na interest, unajua hao wageni wanapokuja wanaangalia vitu vingi sana, wanaangalia the environment, hilo jengo mnalofanyia BOM zenu si wapi wapi, wanaangalia vitu vyote hivyo, behavior yenu mnavyozungumza na nini. Unajua tu hapa hamna kitu. Na hivyo baadhi wananuka vikwapa, watu wananuka vikwapa, hawatumii hata tooth gel. Hebu niambie. Anyway, kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba ukitaka watu wawe part ya wewe huhitaji kutumia upline wangu mimi hakutumia pressure yoyote. Baada ya siku 4 ameondoka kwenda zake Uingereza, alinipigia simu kuniuliza, je, hizo DVD nilizokupa umeziangalia? Nikamwambia nimeziangalia.
Ehe, umependa? Nikamwambia nimependa. Sasa nikuingize? Kaambia niingize. Sikujua hata kuingiza naingiza, nikamwambia niingize. Mimi niko Bongo hapa. Yeye yuko zake wapi? Yuko London. Kwa akaniingiza kwenye biashara. Baada ya muda akaniambia, kombo yako imefika, kachukue kombo yako. Kwa nikaenda kuchukua kombo yangu. Kufika pale naulizwa, wewe ndo fulani? Nikamwambia ndio, mzigo wako huu hapa. Ila wamesema kabla sijakupa mzigo unipe shilingi 400,000. Kama huna 400,000 nipe paundi 200. Nikamwambia huyo dada, mimi nimeambiwa nije nichukue mzigo wangu, sikuambiwa nije nilete hela. Mimi nilichomwambia, nilimwambia niingize. Kumbe kuniingiza ndo kununua hii package. Hizo hela mimi sina. Sasa itakuwaje? Kaambia mimi sijui. Mimi nimekuja kuchukua package yangu. Mama wa watu akarudi ndani, kapiga simu kwa mdogo wake, huyu mtu wako yuko hapa, hela zenyewe hana, sasa tunafanyaje? Sasa nadhani huyu upliner wangu wakati nimekaa naye kwa dakika hizo kadhaa aliona labda huyu mtu ni potential huyu. Kwa ndo maana alichukua jukumu la kuniingiza kwa kutumia pesa zake kwa kununua hiyo package ya sisi mbili. Kwa hiyo akaniambia, ameniambia nikuulize utalipa lini? Wakati huo hata sijui ndani ya hiyo package kuna nini. Nikasema nitalipa baada ya wiki mbili. Kwa hiyo nikapewa package yangu nikaondoka. Hamna cha apply na hapo. Si tengeneza, si contact list, si vitu gani, hakuna, hakuna. Hakuna hiyo. Mimi niliingia na sababu zangu. Mimi nilikuwa natafuta fursa. Nilikuwa tayari na marketing plan yangu, nishaiandika siku nyingi. Na kampuni yangu, nilikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Evernet International. Kwenye mabano nilikuwa nimeandika network marketing. Hilo neno peke yake ndio lilimfanya planner wangu akaamua kuniambia kuhusu biashara. Kwa unaweza ukaona the way it was. Kulikuwa hamna pressure ya aina yoyote. Hakuwa na pressure ya aina yoyote kati ya mimi na yeye. Sasa wenzangu, mimi ndivyo tunavyofanya. Thubutu. Mnatoana roho, mnakasirikiana, mnablokiana. Hivi ninavyozungumza hapa kuna watu mtu na upline wake wameblokiana, they don't talk. Haya, huyu anahama huku anarudi kule, huyu anahama kule anarudi kule. Yaani ni drama, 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 drama. Na wewe mwenyewe umeingia kichwa kichwa na uko kwenye hizo hizo drama. Halika, halika, halika. Hatoki mtu hapa. Hebu niambie. Sasa tukiifanya biashara kwa mtindo huo, ndo wengi tunawapoteza sana. Hiyo mikutano mnafanya sana. Unajua enzi hizo tukienda hospitali tunapewa dawa inaitwa chloroquine. Naambiwa 4 4 2. He, kuna mikutano mnafanya asubuhi, si mnafanya saa 4, si saa 6, saa ngapi, saa ngapi? Ukijumulisha na Zoom meeting huku kibao. Kutano, kutano. Hey. Jifunzeni kwa kina Yesu au Mtume Muhammad, walienda kutafuta wapi wafuasi? Walitangaza kwenye Facebook, walitangaza Instagram. Wakati sisi tunaanza hii biashara kulikuwa hamna cha Facebook, cha Insta, tulikuwa tunafanyaje? Ikawaje basi tukawa matop distributor wa Afrika nzima wakati hatutumii Facebook? How did it happen? How did it happen? Mjifunze. Forever haijaanza leo, imekuwepo miaka mingi. Au nadhani nyinyi ndio mnaijua tu. Tumekuwepo sisi pia before you. Tulikuwepo. Kwa hiyo ukiweza kuelewa ni hii biashara inafanyikaje, wengi mnaipeleka biashara kusiko, kwa sababu wewe unahitaji watu wajoini kwenye biashara yako. Sasa watajoini namna gani ili uweze kuteko? Ndege inapotaka kuruka ndio inachoma mafuta mengi pale ya kutosha. Hata gari ikitaka kuondoka wanaweka gia namba 1, gia kali hiyo. Vu, vu. Sasa pale mwanzo unatokaje? Umejipangaje? Kuna plani gani umeiweka hapa? Mimi wakati inaanza biashara ikuwepo hapa, product hazikuwepo hapa, nikasema mimi huyu nikianza kufuata watu nikiwaambia kuna hela huku itakula kwangu.
Kwani hela nilikuwa nazo? Mimi nimeanza kufanya hii Forever, sikuwa na gari, gari nishaziuzaga siku nyingi. Kabla ya hapo nilikuwa na magari 7. Sasa ikabaki ni historia, hayapo nishayauza. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo nikisema naanza kuzungumza hela, hela itakula kwangu. Mtu mwenye hela anajulikana, nyie watu wa Forever nyie. Mtu mwenye hela anajulikana anavyotembea, nguo zake, simu yake, anavyopoa, yuko tofauti tofauti. Lakini ninyi hapa, mtu akikuona tu anajua mtu ana njaa. Akikuchungulia kwenye hapa unakuta kanacheza. Ulishamuona chura anavyopumua haraka haraka. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikasema hapa ni watafute watu wa kutumia hizi bidhaa. Mimi nilikuwa sijui chochote. Ukingeniuliza aloe vera ndo kitu gani sijui, kisukari ni kitu gani sijui, high blood pressure sijui, kwa sijui. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Kwa sababu kwenye upande wa hela nisizungumze hela kabisa, mimi nizungumze afya. Sasa hapo ninazungumza afya, nitaanza kuwatafuta watu na wafahamu, zungumze afya. Tangu lini mimi nikajua afya? Kwa hiyo ikabidi nitafute kitabu. Kuna kitabu kinaitwa The Natural Remedies. Mimi kile kitabu kile tena sikiko wapi hapa? Hapa kama unaweza mkakiona. Kitabu hichi kilinisaidia mimi sana. Kilinisaidia kwa sababu nilianza kusoma ndo nikaanza kumbe mtu mwenye kipara ana 1 2 3. Kumbe mtu mwenye pressure ana hivi na hivi. Kwa hiyo nilikichukua peji 120 naijua mpaka leo. Inazungumzia kuhusu mtu wa kisukari. Nikampa oda yangu ya kwanza, nilimpata mtu wa kisukari. Tena mtu alikuwa na pesa zake, alikuwa na nyumba amepangisha, anapata $5,000 kwa mwezi. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo ndo nilienda kukutana naye. Na mpaka naenda kukutana na huyo mtu, kuna mtu mwingine hapo katikati ambaye nilimwazimisha vitabu vyangu, ana vitabu vyangu kaondoka navyo. Hiyo ni mwaka 2006 huko. Kuna mtu aliondoka na vitabu vyangu 15 mpaka leo hajanipa, hata kutokea hata simkumbuki sura. Simkumbuki. Vitabu ndo vilinisaidia kumuona yule bwana, ndo alikuwa in charge wa hiyo ofisi, akanipeleka kwa msaidizi wake, alikuwa na kisukari. Akamwambia bwana, kuna huyu mtu hapa ana bidhaa zinaweza kukusaidia, ziko nacho. Sina bidhaa hata moja. Akaniambia ziko wapi? Nikamuonyesha peji ya kisukari, akasoma pale mwenyewe. Akasema nazitaka, nazitaka. Hapakuwa hata na price list, kwa natumia price list ya Uingereza. Kwa nikapiga piga hesabu hapo, nikamwambia mimi siko nazo, zinapatikana Nairobi. He? Sasa kazilete kwanza. Kaambia sasa nataka zikanunuliwe. Kwa heshima ya yule aliyenipeleka pale ofisini, yule mzee akatoa $500. Ndio nilianzia hapo. Nilianzia hapo afya. Nikaenda zangu Nairobi kwa shida hivyo hivyo, lala si wapi wapi. Shida, shida. Si nishawaambia kwamba nilifika kule saa 2 ya usiku. That was my first time Nairobi. Kumbe nilipiga hesabu vibaya, kumbe natakuwa nilale leo na kesho pia nalala. Nilikuwa nalipa shilingi 30,000 ya Tanzania per night. Mimi nilikuwa na 30,000 tu ya kulala mara moja, nitalala wapi? Wakaniambia kuna guest house kimoja, ukienda kucheki ni saa 6:01 usiku, tarehe imebadilika. Leo si tarehe 20 na ngapi leo? Tarehe 24. Kwa hiyo unasubiria mpaka saa 6:01, tarehe inakuwa 25. Mimi ndo nacheki. Kwa hiyo nalala tarehe 25 hii yote na kesho nalala. Tumie, unaona nilivyoanza? Msione nimekula suti hapa. Hey, ilikuwa shughuli wakati ule. Lakini ile tu will kwamba nimeamua kufanya, sio kwa sababu ya planner wangu. Kwa hiyo nikanunua, nikamletea mzee wa watu akatumia, akafurahi. Baadaye akanipa na mteja ni mwingine na mteja mwingine na mteja mwingine na mteja mwingine. Nikaanza hivyo kidogo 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 kidogo. That's why I started. Hawa marafiki zangu nakuwa nawafahamu, wananijua. Kumbuka mimi nilikuwa huko TRA, sio? Na kwenye chuo nimesoma nilikuwa rais wa wanafunzi. Kwa hiyo na watu wengi waliokuwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa ngapi na wajua wamemaliza huko mtaani. So I have a lot of people. Nilisoma tena shule chuo kingine Mzumbe kule. Nimesoma Mzumbe mwaka mzima wakatufukuza. Kwa hiyo nawajua wale tuliokuwa nao mwaka wa Mzumbe. Tulikuwa watu 300 plus. Sasa ukajumulisha na hawa wa ofisini na wafahamu, hawa wa chuo nilichosoma na wafahamu. So I had a lot of people. Lakini approach yangu ikoje? Afya, afya. Ndivyo nilivyoanza. Sijui wewe, mimi naeleza ya kwangu, wewe utajiangalia mwenyewe ni wapi you are good at. Mimi nilianza na hiyo njia na nikaona inaniletea results. Nikawa watu naeleza ukweli, bwana, mimi sijui sawa sawa hizi bidhaa bwana, hebu soma, soma mwenyewe, namtolea photocopy. Hivyo hivyo. Sasa hicho kitabu kizuri nakitaka. That's how I started.
Kwa tafuta njia ambayo ilikusaidia. Mimi ilinisaidia hiyo. Baadaye hao na wajua, nikianza kupata vihela, kwambia wewe mwenzangu, yaani nilikwambia kuna hela huku. Unaona sasa? Naona hivi, naona hivi, unaona? Sasa it was. Wale nao wafahamu. Hao nisiowajua afya. Sasa wanaokufahamu si wanajua ulaji unabadilika, unakula pizza, unakula hiki, unakula hiki, unaenda zako Slipway, those kind of things. Vitu kama hivyo. That's why mimi najaribu kuonyesha uone. Sasa shida mko nayo hapa. Shida mko nayo kwanza, hamwafahamu hawa watu mnawaleta. Sawa, mmewapata kwenye social media. Sasa unajipa muda wa kumjua in and out. Ili umjue in and out, inabidi utengeneze mazingira mazuri ya kuzungumza naye na kujua yeye anataka nini. Sio wewe unachotaka, unaona mimi na fursa hapa, tuna fursa sisi. Kampuni ya kimataifa international. Akienda kusoma kwenye Instagram yako unavyojipamba. Tena umeandika kwa maneno ya Kiingereza pale. Si nani nani, Kiingereza chenyewe broken English. Broken English. Kaangalia watu walivyoandika kule. Ni aibu, aibu, aibu. Sasa ukiwa kwa situation hiyo, you are pushing a lot of people. Yaani mnajinasua, mnajimwambafai wakati ndani mko watupu. Wanasema debe tupu ndo linapiga kelele. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe unanisikiliza hapa, tafuta njia. Hawa watu wanaokuja, kila mtu mtreat kivyake vyake. Mungu hajatuchafua kwenye kibao kwamba tunafanana. Kila mtu, sio watu wote wanaokuja kusikiliza hii BOM zenu whatever whatever, wana njaa. Unajua hujui wameambiwa nini? Wengine wameambiwa kuna ajira. Mnatangaza mnasema we are hiring now. Mtu anakuja na vyeti, kabeba CV yake. Alafu anakuta pale, hey, hii ndo Nyambizi hapa tulikuwa tunaogelea hapa, hapa tulikuwa kuna mashamba. Sasa yo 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 yo. Yaani utadhania ni mtu anaenda kufanya presentation kwa vitoto vya darasa la kwanza. Alafu anazungumzia maroketi, anazungumzia nini? Watoto wanataka video game. Hey, wanataka Tom and Jerry, wanataka stories za Tom and Jerry. Wewe unaonyesha vitu vikubwa hivi, si nini? Kwa hiyo nakuombeni nyewe mnaonisikiliza hapa, kama utaendelea kuwepo forever, jitahidi sana kuheshimu ndoto za watu. Kuna watu wanachotafuta ni hela tu ya kodi hawezi kusurvive. Wengine wanatafuta hela ya kula, hawatafuta hayo mahela yote unayotafuta wewe. Na wengine wanakuja kwa sababu ya afya, wengine wanakuja tu kujifunza, wengine wanataka tu safari, wengine wanataka personal development. Unayajua hayo, sivyo? Kwa hiyo mnakuta mmewapata watu, mnawapelekesha, mnawakimbiza phew. Mtasema hapa nitakapokuwa namaliza. That's where you are. Haya, nikuulize wewe huyo ambao tayari una watu, si ndio? Je, how motivated are they? Hao watu wako wa timu yako wako motivated kiasi gani? Ni kwa sababu umewaahidi wakifanya 5cc wataenda somewhere, wataenda wapi, wataenda wapi? Au they have their own internal motivation wenyewe? Na tatizo ni motivation, tatizo ni nini? Hiyo motivation ina last for how long? Si mlienda Jumamosi kwenye kulikuwa na masterclass. Si mlikuwa motivated, alafu bado ipo? Sababu tu wengine iliisha pale pale mlivyotoka ndani ya jengo tu, phew, kama ice cream inayoyeyuka, just like that. You are back again to square one. Naamka asubuhi unakula chips yai, si ndio? Au unakula chai kavu. Motivation hiyo imeenda zake. Unaanza kuwaza 10,000 yako uliolipa pale wapi ndani ya mtawa za 10,000 yangu imeenda na vile na vile. Kwa hiyo mimi nakuhoji wewe, tafakari, angalia what's the best way. Hawa watu hawa uko nao kwenye biashara wanayo nguvu ya ndani ambayo wanaweza wakaendelea nayo whether you are there or not. Unajua watu wengi mko nao kwenye mpaka mnawapigia simu hivi, nani kakuamsha asubuhi leo? Si unaamka mwenyewe. Mimi naamka saa 10 kila siku asubuhi, hamna mtu ananiamsha, it's myself. I have responsibility, ndio inaniamsha hiyo. Yaani hapa I can't wait to go to bed. Nilale saa 10 nimeamka. Ninaanza siku nyingine mpya. Hamna chaplaina wangu wala nani wala nani, mimi mwenyewe. Sasa watu wako wako hivyo. Mimi nilikuwa nasota naenda Nairobi kwenye mabasi ya Scandinavia, naenda narudi, naenda nazunguka si Mbeya, Songea. Hebu niambie tena, nilienda Songea na taxi. Sikuwa hata na gari, nilikuwa na taxi. Kaenda nayo Songea, nikaenda nayo Mbeya, si Iringa, Sumbawanga. Nimeenda mpaka Sumbawanga. Nimeenda Sumbawanga. Sumbawanga nilidrive. Kuna kigari nilikinunua, Maana yule driver kuna siku hakutokea, akasema yule driver namna gani tena ananichelewesha hapa. Nikaondoka nikampigia rafiki yangu, bwana una magari ya kuuza? Haya, gari gani? Kulikuwa na kagari kanaitwa si nini nini. Anasema milioni 8 si milioni 10. Haya, nikampa. Kwa narudi nyumbani naendesha gari. Wakaambiwa baba yenu kaazima gari. Unaona unapokuwa huko hambo walizoea kunipanda taxi nikarudi na gari. Sasa wanasubiri gari irudi kwao, hairudi kwao. Kwa kile kigari nilikitumia kwa muda, kilikuwa akili mafuta. Be humble, watu wanakudharau, vitu vinaenda. Vitu vinaenda. Kwa hiyo nimezunguka nako kale kagari, nimefika Sumbawanga, wanasema kule kuna wachawi utakufa. Hebu niambie. Anyway, kwa hiyo hiyo yote it was inside. Upline wangu hajaniambia chochote. I was just doing it for myself. Sasa ndivyo watu wetu walivyo. Kwa hiyo wewe unanisikiliza hapa, hawa watu uko nao kwenye biashara yako, tafuta njia ya kuwafahamu hawa watu vizuri. Tafuta njia ya kuwafahamu. Hapa ndo utaweza kujua ni nani yuko serious na ni nani yuko anazugazuga. Wengi ambao tuko nao kwenye biashara wanakuja kwenye hizo session, members wengi wanakuja kwa ajili ya kupiga picha ya kurusha kwenye Facebook na Instagram. Weka angalie picha zinavyorushwa za matukio. Yaani imekuwa show show. Hey, biashara inafanywa kwa picha. Kwamba mmekijiraini mahala mkapiga, mmeolewa. Kwamba this was our wedding, mmeolewa. Kwa hiyo wewe unanisikiliza, tafuta watu serious. Kama unatafuta watu wa bishororo bishororo, endelea. It's a matter of time tutakupoteza muda sio mrefu na utaondoka kimya kimya, utasema forever miayusho ngumu sana, maneno chungu nzima, while you are doing it in the wrong way. Unaifanya visivyo na ndo wengi wenu mlivyo. Umeingizwa na mtu ajielewi, wewe mwenyewe ujielewi. Kwa hiyo mnakokotana tu, unajaribu hiki, jaribu kile, jaribu kile. No, wewe una akili zako timamu. Naomba hata kama ulipelekeshwa, hebu step back, rudi nyuma kidogo, hebu kweli hapa ni mimi au ni mtu ananipelekesha? Tunaelewana hapa? Kama ni CC unataka kuzifanya 5cc, ufanye kwa sababu unataka kumove. So 4cc is the foundation of this business. Si mnaelewa hivyo? Kwa hiyo naomba sana wewe huyu unanisikiliza hapa, kama you are really serious, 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 naomba uchukue muda wako mwingi kutulia na kuona ni nani kati ya hao uko nao kwenye timu yako, nani ana worth wewe kuspend naye muda. Sio lazima uwe umewaingiza wewe, wameingizwa na watu wa chini yako na yule na yule na yule. Wewe as a leader wa timu, angalia ni nani unamuona yuko serious. Training labda hakosi, na akija nauliza maswali na ana practice, anafanya, kamsikilize, anasoma kitabu, anajitambua, sikilize huyo mtu. Sasa hatufanyi kwa sababu tumetanguliwa, mimi ni assistant supervisor, mimi ni supervisor, mimi ni nani, mimi ndio planner wako. Here lazima unisikilize. Here here here. Jamani. Ndivyo kweli mnafanya? Watu wapo, watu wa aina ya mimi wapo, wapo kibao na mjawagusa. Tuko milioni 60 plus Tanzania hii. Forever forever mnaofanya. Kuna wakati hata 1000 wafiki kwa mwezi. Kwenye records wako kama sijui ngapi sasa. Although wamewahi kuingia 100,000 plus, lakini wanaofanya fanya fanya namba ni ndogo. Kwa nini? Sasa uhitaji utitiri wa watu. Kama Yesu alikuwa na watu 12, halafu leo wako wangapi? It is possible. Wakati mimi naanza, nani alikuwa anafanya? Nani alikuwa anafanya hapa? Kidogo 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 kidogo. Sasa unapokuwa na maarifa ya kutosha, hii kitu itaenda faster kwa sababu you know what you are doing. Kuna duplication. Najua kuendesha gari, sawa? Naweza nikaenda speed 180, nimewahi kuendesha speed 180 barabara za Tanzania hapa, na imudu gari kwamba najua kitokea hivi, kitokea umbwa hivi na hivi, I know. Kwa hiyo naweza nikaenda speed. Vinginevyo sio rahisi uende speed kama huwezi kucontrol gari. Sasa kama unataka biashara yako iende speed, ongeza maarifa, uweze kuwatambua watu, kwa sababu ni biashara ya watu hii. Timu, huyu anafanya, huyu anafanya, huyu anafanya, then see what gonna happen. Kwa hiyo wenzangu mimi mnaonisikiliza hapa, you are wondering kwa nini ananisema mimi hapa, si vitu gani vitu gani? No. No, it's not. Taka uelewe, ujitambue. This is for your life. Unaweza kama umekuja kuuza sura, fine. Lakini kama umekuja kufanya, unataka kuweka impact kwenye society, You have to do something extra. Usiwe amateur, you have to be a professional. Unajua mnataka kufanikiwa tu hivi kimle mchezo mchezo fulani. It does not work. Yaani kabisa kichwani wengi mko watupu na mnataka biashara iende. Haiendi kokote. Mnazunguka tu hapo. Mnabaki wenyewe tu, wenyewe tu, wenyewe. Lakini watu wako kibao. Tunafanyaje watufuate? Tunafanyaje wa attracted kwetu sisi? We have to change. We have to change. Kwa hiyo naomba uelewe kabisa kwamba ukikaa mahala ukashangaa shangaa hivi utawapoteza watu wengi wa maana, na wengi mmewapoteza. Kuna baadhi ya watu wameacha hii Forever. Sio kwamba walikuwa waitaka, walikuwa wanaitaka mazingira ya kuwa sawa sawa. Mimi na watu hawezi wakaja kwenye hizo session mnafanya. They can't, they don't fit in. They don't fit in. Siku ile mmefanya success day, nilikuwepo. Nimeongea na huyo vice president the following day. Sawa? Serena pale aliomba nikakutane naye. Alisema yeye angekuwa ni mgeni kwenye hiyo event, hata dakika 5 asingekaa, angeondoka. Si mnanisikia hapa? Hata dakika 5 asingekaa mle ndani, angeondoka. Sasa sitaki kusema ni kwa nini angeondoka, nataka muelewe hivyo. Nataka muelewe hivyo. Kuna baadhi ya watu hawaji. Na hawa watu ambao hawaji ndio wana pesa. They have the money to buy the product. Wana ma projector, wana ma laptop yao, they can do anything. Wanajua wana watu kibao maofisini, they are not coming. Kwa nini? Think about that. Wewe unaleta watu hata nauli ya kuja pale hawana. Nauli ya kurudia inabidi watafutie. Hebu niambie. Anyway, Mungu akusaidieni. So you are losing a lot of people. Sasa wewe kama kiongozi wa timu, naomba uielewe hiyo. Watakuja watu wa tofauti wenye uwezo zaidi ya wewe. Sasa uko tayari uwe kama kasupagulu fulani hivi. What are you going to do? What are you going to do? Kwa hiyo naomba sana tuwe makini sana, kwa sababu unaweza kumpata mtu mmoja akabadilisha everything. Mimi upliner wangu huyo upliner wangu, sijui kama ana mtu mwingine ambaye ana timu kubwa kama mimi kwenye biashara, na kila leo huwa anakutana ananiambia, si nitapata wapi mwingine kama wewe? Just one person. Mimi alikuwa hanijui, I was a stranger to her, stranger. Hanijui. Hanijui. Lakini think about that. Hao watu wako, you have those people yourself too. Wako. Kwa hiyo mimi najaribu kukusaidia uone, tuwatafuta wakina Chilato na wengine huko wako. Sasa tutengeneze mazingira tusiwapoteze. Kuna watu wengi sana. Yaani tukileta list ya watu ambao wamewahi kuwa managers wa Forever, wanafika zaidi ya 500. Where are they? Where are they? Hebu niambie. Na huko wengine wana makampuni yao, wanafanya shughuli zao. Kwa nini tumewapoteza? Sawa, unajua hata mti utatoa matunda yanadondoka, watu wanakufa, si kitu gani? Naomba usijifiche huko. Tengeneza mazingira mazuri ili watu waweze flourish. Watakotaka kuondoka wataondoka muda wao ukifika, lakini tengeneza mazingira, we should not lose people. Sasa tumebaki na vijana wadogo wadogo tu hapa, sikiliza wanavyoongea, ushule shule fulani hivi. You understand? Sawa, uweze kumjaji mtu kwa kumuona, lakini angalia pia anaipeleka wapi biashara. Anatafuta hela ya kulipa kodi, anatafuta hela ya kusurvive, au anatafuta kutengeneza kitu ambacho kitakuwepo kwa muda mrefu. Na bahati mbaya vijana wetu hawa focus inakuwa ni ndogo sana. Akikaa hapa hamna kitu, kija kingine anaenda. Akisikia Bongo Flava kuna hiki anaenda. You know, so you need to understand this. Kwa hiyo nakuombeni sana usikubali kuja kupoteza watu just like that. Kabisa kabisa, jitahidi sana sana sana. Hawa watu wanaokuja, si mtu kaalika huyu, you are there, talk to them. Get to know them. Huwezi kumjua kwa siku moja. Mtu msikilize tu. Sijui tunatofautia. Mimi nikikaa na mtu dakika 5 tunaweza nikajua huyu mtu wa namna gani. 5 minutes, labda kama azungumzi. But if that person is talking, nitajua. Yaani kuna indication fulani nasema huyu yuko sawa sawa, huyu ningependa nimjuane vizuri zaidi. Kwa hiyo nitaanza kuzungumza naye pia na create something value kwake, ataomba namba yangu. Oh, nimefurahishwa hivi, nimefurahi sana, da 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 da. Mnaanza taratibu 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 taratibu. Sasa watu wenzangu mimi tukimkuta mtu huko si Mlimani City kwenye wapi wapi, unaanza na BOM hapo hapo, si one to one presenter, da, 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 biashara. Wewe biashara huko kwenye mwendo kasi, Unasimamia mguu mmoja kwenye mwendo kasi unazungumza BOM, Forever company kubwa. Una vipeperushi kibao kwenye begi yako, kibao. Si vya tooth jelly, si aloe vera jelly, si watu wapi. Alikwambia nani? Alikwambia nani? It doesn't work. Doesn't work. Kama unatafuta hela ya kula unaganga njaa, fine, do that. But if you want to go far, kwa mtindo huo wa vipeperushi, kutembeza mlango kwa mlango bidhaa Kariakoo wapi wapi, unadhani biashara itaenda? Does not work. Kwa usione kwamba watu hawataki. No, wewe you are pushing them away. Badilika, ukishabadilika kila kitu kitabadilika. Ukishabadilika kila kitu kitabadilika. Kwa hiyo tafadhali sana, mimi nakukumbusheni hapa. Nakukumbusheni usipende kupoteza watu. Unajua Mungu yupo. Hizo shida zako uko nazo, maombi yako unayofanya, Mungu analeta watu, anakuletea. Sasa anapowaleta hawaleti wazi wazi hivi ukaona. Wanakuja wamevaa, anaweza akaja mtu akavaa ka t-shirt tu anasikiliza. Anaweza mtu yani wako aina nyingi, they are coming every day kwetu sisi wanakuja. Sisi tuko tunawaza sisi hapa mwezi unafungwa, si vitu gani, hela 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 hela, kuuza uza uza. It's not. Msikilize mtu, be humble, msikilize, listen. Msikilize taratibu taratibu. Kama ni biashara atakuja atafanya kwa wakati wake, sio kwa wewe kupushi kwa masimu yako makorokoro gani huko. Sasa unakuta mna mapresha mengi, upline wako anafanya hivi anafanya hivi. Hii biashara ni ya kwako, sio upline wako. Do you understand? Unajua wewe upate hela yoyote kutoka kwa upline yako. Do you know that? You are not making any money kutoka kwa upline wako. Sasa wewe ambaye ni upline, you are making money from these people who are under you, si ndio? Tafuta, tengeneza mazingira mazuri nao wa flourish. Their success is your success. It is not the way we are doing it. Sivyo mnavyofanya. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, tafadhali sana uwe na jicho la kuona mbali. Ni nani huyu kwenye timu yako anaweza akaipeleka biashara mbali? Huwezi kujua. Mtu anaweza akawa yupo yupo tu mwaka mzima afanye chochote, ana observe tu. Mimi ilinichukua almost miezi 6. Mimi niliingizwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 mwaka 2005. Nimekuja kuanza kufanya mwezi wa 7 mwaka 2006. Miezi mingapi hiyo? Miezi 6 imepita, mwezi wa 7 mwenyewe tu kwa wakati wangu, baada ya kujiridhisha kwamba kampuni ipo kweli kule Kenya, bidhaa ziko na nilishaenda huko Kenya, watu wapo wanazitaka. Sababu unaweza ukawa na bidhaa watu hawazitaki, what do you do? Anasema hii bidhaa nzuri sana, mbona watu hawazitaki sasa? Sasa watu wanazipenda, zinawasaidia. Alafu mbali na kusaidia watu bidhaa, pia there is opportunity kwa watu kupata pesa na watu wanazipata. Kwa hiyo it was a justifiable cause for me to do this. Kwa hiyo nikasema planner wangu, wewe niache, nimejoin for my own reason. Do you understand? Kwa hiyo nitafanya kwa wakati wangu, usinisukume kwa aina yoyote. Mimi ni blood group O, nadhani kuna wenzangu pia you speak the same language. Singependa mtu yeyote akusumbue, si ndio? Ni sababu zangu ndio zinaifanya niamke mapema na kufanya ninachokifanya. Kwa hiyo naomba sana, angalia mbali. Nani unamuona anaelekea elekea, kuwa naye karibu. Hana hela, hana hela, fine. Sasa nataka mjifunze kitu hapa. Namaliza hapa sasa hivi. Hii ndio slide yangu ya mwisho ya leo. Sawa? Kwa hiyo nitawarudieni, mtazungumza kama ina make sense kweli. Mimi wakati naanza sikujua si kuna si chairman bonus, sikujua. Mimi nilichokuwa najua tu kwamba nipate watu kwenye biashara, jenga nini, jenga nini. Kwa hiyo nikatumia bonus yangu nilikuwa napata kuwasaidia, naweza kuwasaidia. Do you understand? Narudisha, nilikuwa na invest kwenye biashara. Huyu ana shida gani? Si nini, haya twende. Si ndio wapi wapi twende. Si wapi wapi twende. Hizo nimezifanya sana. Fungua maofisi, fungua ofisi hapa training room hapa Dar, fungua training room Kigoma, Shinyanga, Mwanza, kote. Think about that. Kwa hiyo baada ya mwaka miwili, mwaka 2006, 2007, 2006 yote nilikuwa manager mwezi Novemba mwaka 2006. Ndio nilikuwa manager wa kwanza Tanzania kwenye hii Forever hii mwaka 2006. Tunaelewana hapa? Tumeanza kuzalisha mamaneja wengine Tanzania mwaka 2007 mwezi wa 3.
Ndio manager wengine wakaanza kuzana zahana hapo. Kufika mwezi wa 5 2007 ndo nikawa nini, soaring manager. Nikaendelea kufanya, mwezi Novemba nikawa Sapphire manager wa kwanza Tanzania. Sasa huo mwaka ukaisha, mwaka 2007 ukaisha, mwaka 2008 ukaisha. Mwaka 2008 ulivyoisha ndo tukaenda kwenye African Rally, ndo wakanitangaza kwamba nilikuwa top distributor wa Afrika nzima. Sema oh, okay. Na ndo nikawa recognized kwenye stage kama Sapphire manager. Okay? Sasa ambacho nataka uelewe wewe ni kwamba kulikuwa na kitu kimetokea hapa. I'm trying to fix this thing here. Kwa hiyo nivumilie tu kidogo hapa. Nivumilie kidogo hapa. Yeah. Kwa hiyo what happens, mwaka 2009 tulikuwa South Africa, kulikuwa na event kule inafanyika African Rally. Hiyo ni 2009 kwa kazi tuliofanya mwaka 2008. Kwa tumeenda huko South Africa, tulikuwa Watanzania wengi tu, na hii safu unayoiona hapa, safu unayoiona hapa, by then mimi nilikuwa niko Sapphire manager. Nilikuwa na manager si kama 10 au 11, line za managers 10 au 11 hivi. Kati ya hizo line 10, 11 za managers niliokuwa nao, hao unawaona front hapa, hiyo ni line moja moja. Huyo May ilikuwa ni line moja, Kiondo line moja hiyo, Kayombo line moja, Blandina line moja. Kulikuwa na watu wengine chini chini huko, sitaka kuwaweka. Sasa hawa kwa nilijikuta mimi huyu kwa kujenga timu hivi. Nataka uone what happened. Mimi nilipata ile wanaita siku hizi mnaita chairman's bonus. Nilipata level 2 ya chairman's bonus. Ilitokana na nini? Ilitokana na mtu anaitwa Mahenya, Benson Mahenya. Yeye alikuwa ni generation yangu ya pili. Frontline alikuwepo Blandina, hakuqualify. Sio Blandina huyo mnayemjua, Blandina mwingine tu. Chini yake kuna mtu aliitwa Benson Mahenya. Huyo kuna wakati alikuwa deputy sio ni nini ya NMB Bank. Ni mtu ana MBA, ana CPA, sio ana MSc. Ni mtu anajielewa, ni mtu anajielewa. Sio mnanielewa hapa? Ni mtu anajielewa. Alipata hiyo kama chairman bonus yake huyo. Mwingine na huyu mama hapa, si yuko wapi? Mpaka leo nina namba yake ya simu, sijamuona siku nyingi. Hebu angalia generation yangu ya ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano. Generation yangu ya tano. Chini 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 huko. Chanzo ni yule mama Kiondo juu pale. Mama wa miaka karibu 80 sasa. Yule mama Kiondo ni mtu mzima ana miaka karibu 80 sasa hivi. Almost, yes. Lakini generation ya ngapi akaqualify? $5,000. Haya. Mwingine alikuwa direct kwangu, alikuwa Philomena Kayombo, akapata hizo alizozipata. Hebu niambie hiyo furaha, mko kwenye ukumbi, watu wako wa timu yako wanapata $4,000, $5,000, $6,000. Hii ni gawio la faida, mnagawana na mwenye kampuni, hazihusiani za mwezi. Tukaendelea hapo. Hizi $7,000 hizi, huyo generation yangu ya pili alikuwa anaitwa Grace Joash, yupo mpaka leo, inaweza kuwa mfahamu, yupo Grace Joash, $7,000. Generation yangu ya pili. Sikumleta kwenye biashara mimi, kaletwa na huyo upliner wake. Haya, huyu Kushe hapo, mnamjua Kushe na Lightness, wao ni generation yangu ya ngapi? Ya tatu. Huyo Kiondo ya kwanza, Bigoa ya pili, Kushe ya tatu na Lightness. Dola hizo hapo. Hebu niambie hiyo furaha. Hebu piga hesabu tu hapo. Tanzania tunarudi na kiasi gani? Haya, haikuishia hapo. Huyo Meya hapo yupo, mwingine hata mfahamu, yupo. Kamwamshe muda wote umuulize product za aina yoyote za Forever, kwambia atakwambia. Akizungumza Tanzania, he, huyu alikuwepo wakati wanaanza kutengeneza hizi bidhaa. Lakini ampi nafasi ya kufundisha, si ndio? Alirudi na $20,000. Direct, yuko direct kwangu huyo. Sasa kama hawa watu wa timu yangu wamepata hizo, mimi huyu. Kwa nataka uone possibilities ukielewa kujenga timu.
Sisi tunaelewana hapa? Ukielewa kujenga team, this is what happens. Kwa hiyo nataka nimalize uweze kuona kwamba, hebu angalia sasa mimi hapo hiyo level 2, na ilikuja ziwe nyingi vile kwa sababu ya hawa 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 sisi zao zote zinaongezwa kwangu pale. Sisi tunaelewana? Sasa hiyo ndio ikawa ndio cheki kubwa kuliko zote Afrika nzima. Mimi sikujua, I was just doing it. I was just doing it. Sikujua itaenda wapi. I was just doing it in the right way. Sasa wenzangu, mimi nitaka upate hasira kwanza. Upate hasira alafu ujichunguze, hawa watu uko nao kwenye timu yako ni watu wa kukupeleka mbali miaka 5, miaka 10 ijayo. Hii biashara sinarithika. Tunaelewana? Hii biashara inarithika. One day you be gone. Hawa watu wana timu, hufi na hizi timu. Kuna baadhi ya watu wameacha kwa sababu zao. Wapo bado, kuna wengine wananunua tu product. Sasa hawa watu unaohangaika nao, hey njoo, hey umekula, hey, utafika nao mbali wapi? Kwa hiyo nilitaka tuniishie hapo kwa leo. Nataka nirudi kwenu ninyi. Mniambie kama kuna kitu nimezungumza hapa kina resonate na wewe kwamba you have been going through that. Si mnanielewa hapa? Nakupeni nafasi uzungumze. Nyosha mkono kama kuna mambo nimeyazungumza leo hapa yanakugusa. Msije ukasema nazungumza from nowhere. Tumekuwepo, naelewa. Mimi na Forever 360 hapa. Wewe huyu si uko kwa nani, uko kwa nani? Nakuona hapa, sisi zako naziona, naona sitajua hela yako umepata ngapi. From my experience I can also tell. Nikiona sisi zako najua hela zako ni shilingi ngapi, najua I've been there. Uwe manager nikiangalia najua shilingi ngapi umepata. Sinaweza nisipate exact figure, lakini naweza nikajua ni milioni 2, milioni 3, 30,000, elfu ngapi? I can tell. Najua. Najua tangu mwaka 2005 niko jamani mpaka leo. Yeah. Kwa hiyo naona kuna mtu amenyosha mkono hapa mwenye mbona kapotea tena. Tuna nafasi, tuna dakika 7 za kuongea hapa. Nataka niwaulize haya niliyoongea ni kweli? Mnasukumiza sukumiza, mnasukuma sukuma watu, mnang'ang'ania ng'ang'ania, mnagombana gombana. Mnapeleka mapeperushi Kariakoo. Hebu sizungumzi ngonjera hapa, nataka feedback kwenu. Naona mmeganda, nimewamwagia maji ya baridi. Eh? Mmemwagia maji ya baridi? Nataka mzungumze. Kama haya niliyoyasema hapa hamna kitu kinakuguseni ninyi. Sasa ndo shida, mnanyamaza. Sasa tuwasaidie nini sasa? Mimi niwasaidie nini? Nataka nipate feedback kwenu, mniambie haya nayoyazungumza hapa ni kweli yanawakuhusu au basi tu najizungumzia from nowhere. Hamstruggle, hampigipigi simu kwa watu. Fuatilia fuatilia, biashara nzuri, helelele, utatoka si makorokoro chungu nzima. Wewe watu wa maana utawapata kwa mtindo huo? Kwa kupiga simu mara 10. Hey, alika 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 wapi? Umetengeneza mahusiano na watu kabla hujaalika? Umetengeneza mahusiano kabla hujawaalika? Ndio maana waji. Na wengi mnawadanganya, mnawadanganya. Naambia kuna ajira huku tutaende, wakifika ni ugomvi. Hamfungagi milango. Anyway, naona Bwana Michael Kisalisho umenyanyua mkono. Haya, nimekuruhusu zungumza, unmute yourself.
Hello leaders.
Ndio.
I hope nasikika vizuri.
Sana tu.
Ulichokizungumza kiongozi kweli ni vingi sana, ni sahihi, na especially mimi pia nasuffer kwenye hivyo vingi tu, especially hata kwenye kubuild team napata shida. Hata kwa mfano huwa nikialika shamfanyia mtu BOM, huwa hata kwenye kuclose naye inakuwaga ni changamoto sana. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi sana mi napitia hivyo. Baada wewe unasema baada ya kufanyia mtu BOM, huwa baada ya hapo nafanya nini? Especially mtu kama akapenda, huwa hautumii nguvu tu, mwenye atakwambia alichohitaji. Kama uko tayari yupo interest na biashara, basi atakutafuta. Kwa hiyo unakuta mtu unapiga sana simu, unahangaika na huyo mtu, lakini end of the day mtu hawi interest na chochote, au unakuta inakuwa hata kama umemtumia message kumwalika baada ya training zingine, mtu anakuwa na kublue tick tu na kublue tick. Kwa hiyo ni vingi ulivyovisema ni sahihi, ni sahihi sana, ila I think Nadhani na swali moja tu naweza nikauliza, kwa sababu mi napitia shida sana, changamoto kama kwenye kujenga timu. Sasa nahitaji kufahamu kwamba baada ya kumfanyia mtu presentation au nimemleta kwenye BOM yoyote, baada ya hapo mtu huyo unawasiliana naye vipi au unamfanyia vipi follow up baada ya kumfanyia hiyo BOM?
Sasa Bwana Michael, nachoweza kusema hapa, tuko tunatofautiana, sawa? Mimi siwezi kumfanyia mtu BOM, sawa, mpaka nimekuwa nimeshakutana naye. Siwezi kumwalika kokote aje, nakuwa nimeshakutana naye kabla. Tushakutana, tushazungumza. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam hapa, nakuwa nishakutana nao, nimezungumza nao, tumefahamiana. Sasa katika kufahamiana kule ndo mimi nitamuasesi mazungumzo yake, ana ndoto huyu, ana ndoto si ya hivi, nitamuuliza sasa, umeshindwaje kutimiza ndoto bwana? Network imekata kabisa. Kwa hiyo unaenda naye taratibu kwa kumpiga maswali kwanza, ifikie mahala namwambia ungependa kusaidiwa? Ndio. Nikikualika mahala ukaenda kusikiliza ili uone ambao unaweza ukatatua tatizo lako, utaenda? Nasubiri aseme ndio. Akisema ndio, hapo ndo naweza kumwalika. Si nyinyi hamfanyi hivyo. Unaona sasa, mimi naanza hivyo kwanza na mtu hakiwa wa mikoani huko, mimi na room iko club house kule, mindset na nini, namleta huko kwanza, nimtoe tongo tongo kwanza, ajitambue, aanze kusoma vitabu. Sasa mimi ndo nimemuinvite aje kule. Baada ya muda namwambia kuna kitabu hichi hapa, soma, umejifunza nini? Namfuatilia, simpi tu na tu, nikimwambia asome kitabu namuuliza, ehe, umeshafika peji ya ngapi? Nataka nione huyu ana discipline ya kusoma. Kama hana, inanipa indication kwamba hata biashara nikimuita hatafanya, kwa sababu ameshaniambia shida yake. Namwambia wewe unataka nikusaidie? Sasa mbona nakuita mahala unakuwa huji? Sisi tunaelewana hapa. Hawa hapa Dar es Salaam na ukutana nao, mimi wanaenda na zawadi, surprise, nabeba alolipu, nabeba hiki. Mimi nawapata wadada zaidi, nawapata wadada zaidi, Bwana Michael, wadada zaidi. Tunaelewana hapa? Napata wadada zaidi, sijui wewe sasa. Mimi napata wadada zaidi. Na wadada wanapenda zawadi, wanapenda zawadi. Kwa nabeba alolipu hapo. Simpi tu kama mtu anaponunua mbuzi kwenye gunia, akishafungua surprise yake ananiuliza hii je, naanza kueleza. Hii je, hizi bidhaa za Forever bei ya ghali. Nikasema kwani wewe ni cheap, sina wewe wa ghali jamani. Hey, asante. Hivyo nampa avocado soap akaoge. Sasa anaposema imeisha, labda itabidi ununue sasa. Hey, bei kali jamani. Kaambia no, hapana, sio kweli. Ukiwa member unakuwa unazipata kwa bei nafuu. Tena uzuri umeniambia si una mtoto gani ameshindwa nini, kuna session inakuja, what if nikikualika utaenda? Kisha nipenda nimempa zawadi, si amekunywa chai, si kala chochote alichokula. Tunaelewana hapa? Na kama anakoishi sio mbali, sawa, si wapi huko mbali mbali, kuna wengine wanakaa mbali sana. Kama haikai mbali nampeleka, kama hakuja na usafiri naenda kumshusha mwenyewe. Kwa hiyo huko njiani anakula kiyoyozi nini. Bahati mbaya simu yake wifi imekata, naambia tumia bando yangu. Kuna wema fulani nafanya, huwezi kupokea bila kutoa. Bwana Michael, toa kwanza. Wewe unataka upate masisi hapa. Hiyo ndo approach yangu. Iko very human, hamna pressure aina yoyote. Alafu si hivyo tu, mimi sizoizoi watu. Natafuta quality people, only quality people. How do I know? Si nishazungumza naye, namuona, nishaenda kuangalia page yake ya Instagram, sio wapi, nafuatilia fuatilia. Sasa nyie mnabahatisha bahatisha tu kama vipopo, unashika hapa, unashika hapa, hey, halika peleka. Hata akitoka siku ya pili hata umjui. Mimi wa kwangu nawafahamu. Tunaelewana hapa? Wakati ule tulivyokuwa na Fabu bado zipo, napoalika kwenye hizo masterclass zenu zile, na wanunulia Fabu.
Wakati mwingine nanunua na lunch kabisa, wema tu, wema, wanajua mtu mwema huyu. Sasa Michael, nikuulize, lini wewe hata ukawapa maji, subutu maji. Yes, ndo mnahesabia hela kwenye mfuko eh? Kuna vishilingi shilingi unahesabia huku. Yeah, kwa hiyo tunatofautiana. Mimi ndo uelewa wangu. Mimi natafuta quality people. Kwamba huyu nikimpata huyu akifanya na watu lukuku. Na watu wako sleeping giant. Kuna siku wataibuka, mtawaona. Mtashangaa, nitaanza kupiga masisisi na ni manager 100 na ni manager ngapi? Nilikuwa napiga enzi hizo na ni manager 400, 300 those days. Sasa ndo naziwekea mkakati sasa. Naziwekea mkakati. Si nimeanza kufanya hizi Zoom, Bwana Mike. Si nimeanza kufanya hizi Zoom. Ngoja itaendelea, itashika kasi tu mahala. Mimi nataka watu wanaojielewa, wanaweza kufanya wenyewe. Sio kusukumiza sukumiza. Utasukuma wangapi? Kwa Bwana Michael, mimi ndo approach yangu hiyo. Sasa wewe utaangalia ni kipi kinafanya kazi kwako. Mimi naifanya very naturally, sina stress ya aina yoyote. Wao ndo wananitafuta mimi, wao ndo wananitafuta. Wewe ndo unatafuta. Hey, umefika? Hey, nikupakae. Hey, come on. Mnaleta watu hawaja hata kupanda gorofa, hawaja hata kupanda lift. Ndio mnawaleta hawa. Unaona sasa kuna siku atakwamia kwenye lift, kuna wengine mnawaleta hata hawaja kukaa kwenye choo cha kukaa, si ndio? Ndio mnawaleta hawa. Tulishapata kesi zamani, mtu kaenda kwenye washroom kule enzi hizo, Millennium Tower pale, baada ya kujisaidia kwenye choo anajisaidia pembeni. Sio ya kuona choo uweza hata kujua. Ndio watu wetu hao. Yeah, kwa mimi ndio approach yangu bwana Michael. Kwa hiyo wewe utaangalia ni kipi kinafanya kazi kwako. But this for me, that is what I'm doing. Mimi nakushauri wewe na wenzako, kila mtu atafute njia yake ambayo anaifanya naturally. Kama wewe unatengeneza matangazo yako kwenye Facebook, Instagram yanakufanyia kazi, keep doing it. Lakini usinilazimishe mimi kufanya hivyo. It's not for me. Sasa unakuta mnalazimishwa, fanya hivi, hey, tengeneza contact list, contact list. Watu wako luku, luku. Kila kitu kunakutana na watu. Mimi nikienda mahali kuna mlinzi nitazungumza naye. Si kwenye parking nitampa hela extra. Ananiambia shilingi 500, nampa 1000. Si wapi wapi. That's how you create relationship na watu. Nawekeza, nawekeza. Siku nyingine ana smile, mtu yote anayekufahamu ana smile akikuona always. Sasa sisi hapa huwa niko siendi kuambia tu niko forever, no, sifanyagi hivyo. No. Yaani taratibu, taratibu, kama sina haraka. Si wanasema simba mwenda kimya ndo mla nyama. Kwa hiyo maybe that's what my approach. Sasa wewe jiangalie mwenyewe. Kama itakufanyia kazi, fanya. Kama hizo za kwako zina function, fanya. Shida ni nani pale unapotaka kuwamilikisha watu unachokifanya wewe? No. Tafuta kitu ambacho unafanya ambacho unaweza ukaduplicate kwa mtu mwingine. Umenielewa? Haya maisha ni ya kwake. Hebu msaidie, jua in and out huyu mtu. Strengths zake ni zipi, weakness zake ni zipi. Kaa naye, zungumza naye. Taratibu taratibu. Unaona sasa? Kwa hiyo unakuta mimi hawa watu nimewapata, amejoin kwenye biashara, simshauri aanze kuzungumza na watu, anawatafuta watu wake, anawatafuta yeye mwenyewe, lakini mimi ndo nazungumza nao tunapokuja kwenye habari za afya. Mimi watu wangu nawaingiza sasa hivi, na tunaanza na afya tu kwanza. Tupate watu waanze kutumia product kwanza. Ukiwa nao watumiaji, hizo sisi zako zinakuja haraka. Sasa unakuja kujoin mtu huna guarantee. Huna guarantee kwa sababu mtu mpaka ajoin kwenye biashara yako Bwana Michael, akununue wewe uridhike, ajiridhishe kwamba kumbe this thing is working. Ukiona watu hawaji kufanya forever, hawajajiridhisha na ninyi mlivyo. That's how it is. Lakini kwenye afya Bwana Michael, hata ungekuwa unatembea na kanda mbili ya njano nyingine nyekundu, kuna mtu bado atapenda bidhaa za afya. Hata uliza wewe si umepata hela, haulizi. Yaani kwenye bidhaa mtu haulizi cheo chako wala chochote. Sasa nyinyi mkijiposition fursa, alafu umenyoa kiduku, mnanyoa kiduku, umenyoa kiduku unaenda kufanya presentation. Nywele zimesimama hivi. Haya, unavaa t-shirt unaanza kufanya BM, umevaa t-shirt. Unaona mnavyodharau biashara? Wapi na wapi? Wapi na wapi unavaa t-shirt unafanya business meeting kwa kuvaa t-shirt? Si dharau hiyo? Ndio mnavyofanya siku hizi. Yaani haya, umevaa suruali imebana, imebana kweli kweli. Haya, kiatu chekundu, si suti nyekundu, si ya njano, si pundamilia. We mwimbaji wa yule Konde Boy au mwimbaji wa Diamond Mnengo wa Mauno. Ndivyo mnavyofanya.
Kwa mnakuwa biashara ya machizichizi, wauni wahuni, ndivyo mnajiposition wenyewe vile. Sasa mnabaki kutoa mashow tu, fanya hivi, rusha picha kwenye Facebook, ndio maana biashara ikui. Tutoke huko. Heshimu profession za watu. Wewe nenda mahakamani, wanavaa suti, wana mavazi yao. Unapofanya BOM vaa suti. Kama una suti bwana Michael, vaa tai, weka tai. Kama unavyoniona hapa nikitoa jacket na tai bado iko at least iko presentable. Sasa kwa sababu unakaa Uswazi, huna usafiri, joto na nini, tai unakuja kufungia hapo hapo ofisini kwenu. Nenda chooni kule, funga tai sawa sawa, nywele huo umenyoa sawa sawa, sio kidogo. Sasa nakuwa kama biashara wauni wauni fulani wavuta bangi. That's how you position the business. Alafu biashara inakuwa ikui, mnashangaa. Mtu anapokuja kwenye BOM zenu zile, mtu anaangalia waliomo walioalikwa. Akikuta sura za anaondoka anarudi zake, anarudi zake. Anyway, kwa nadhani nimekujibu. Kazimiri, naona umenyanyua mkono. Bwana Kazimiri, karibu. Kazimiri, naomba ujiunmute.
Halo, nashukuru sana kiongozi kwa presentation na kwa kutupa ambayo tumeweza kuyapata. Wanaweza wakawa wanawaza labda baadhi pia, sina swali lakini nimewiwa kuchangia. Watu wanaweza wakawa wanawaza labda Mr. Alphonse aliweza kuanza biashara na anachokitoa hicho kwa sababu maisha yake labda ilimkuta biashara yakiwa yanaendelea kisawasawa. Naweza nikajisemea mimi binafsi jinsi biashara ilivyoanza hadi kwa sasa hivi. Hadi hapa nilipofikia, biashara yangu nimeijenga kwa stage tatu. Nimejenga timu ya kwanza ikapotea, ndio hiyo kama hapo awali uliposema kwamba watu unampata leo unamuingiza, unataka biashara aifanye kama jinsi ambavyo unavyoifanya sasa hivi, kwa sababu huyo mtu ambaye unayempata leo unamkuta kabisa kwamba sio kwamba anaelewa chochote kuhusiana na hiyo biashara, kwa hiyo unamharakisha. Kwa hiyo kwa awali ilikuwa ni 2016, 16, 17 nilijenga biashara hadi ikawa inaleta watu walifika kama nane hivi, lakini baadaye wakapotea. Nikajenga tena 2018 kuja ya 2018 huko mwanzoni mwanzoni ikapotea tena, nikaanza kujenga tena upya. Sasa ambacho niligundua kwamba huenda na wengine hapa na wao hadi kwa sasa hivi labda hasa ile njaa, maana hata mimi maana niliacha shule nikaja huku sema kwamba nianze kufanya biashara. Sasa unakuta hela ya kula hamna, hela ya usafiri hamna, kila kitu ni tabu. Kwa hiyo huenda na vijana baadhi ya vijana wenzangu hapa nao wanapitia hali kama hiyo. Kwa hiyo ambacho nilichogundua kama ambavyo ulisema awali kwamba kwa sasa hivi unajitahidi kuwafundisha watu kuelewa kuhusiana na afya. Kwa hiyo mimi niliona kabisa sina uelewa wowote, naijenga biashara kwa hamasa za watu kwamba biashara naenda kuijenga kwa sababu nimehudhuria kipindi, nimetoka na hamasa. Sasa baada ya kutoka humo naenda kuiweka hiyo hamasa kwa watu wengine. Nikagundua inabidi hamasa yangu niitengeneze mimi mwenyewe binafsi kwamba hii hamasa nilionayo iwe ya mwendelezo, sio ya kushtuliwa na mtu kwamba fulani kazungumza, inabidi niamke nayo hiyo hamasa ili niweze kwenda kuongea na watu, iwe natural. Sasa unaweza ukakuta kwa sasa hivi asilimia kubwa pia ambao wapo wanatoka na hamasa za kwingine, hizo hamasa za nje, maana hamasa zinakuwa zimegawanyika. Kuna hamasa umejazwa na mtu, kuna hamasa ya kujihamasisha we mwenyewe, na kuna hamasa ambayo unayoipeleka pia kwa mtu baada ya kuipata hiyo hamasa. Kwa hiyo binafsi nikajua kabisa sina content zozote katika upande wa afya na katika upande wa kumwelimisha mtu biashara. Nikaanza tena kujenga biashara upya. Kwa hiyo biashara ilianguka kama stage tatu, maana kama una watu walikuwa wanafanya baadaye tena wanapotea, maana yake kwamba unakuwa unarudi nyuma unajiuliza sasa kwamba ni kipi ambacho hasa ambacho nakosea. Kwa hiyo nikagundua kwamba watu nawaingiza kwa hamasa, siwajui hao watu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza kujenga sasa biashara taratibu taratibu kutoka hiyo 2018 mwishoni Ni wachache ambao walianza biashara katikati hapo alafu hawaendelei. Hata kama haendelei, mtu anaweza akawa ananipigia hadi simu ananiambia, vipi bwana, bado unaendelea? Leo mimi bado nipo bwana, nahitaji product za kwangu za matumizi. Hivyo ndo hivyo biashara ambavyo inavyoenda. Lakini wale wa miaka ile kuanzia 16, 17 hadi 18 mwanzoni humu hawapo kabisa. Yaani hata simu, hata ukimpigia simu anaanza kukuuliza hivi wewe nani? Sasa nikagundua hilo pia, hilo ni tatizo. Kwa najua kwa sasa hivi hata kwenye vipindi ambavyo vinavyofanyika vijana sasa hivi ndo wengi, na wengi ndo tunahitaji mafanikio ya haraka, lakini kichwani mwetu tunakuwa hatuna uwezo wa kuyabeba yale mafanikio tunayoyatamani. Sasa labda ushauri, kama hii biashara sasa hivi ndo uko kwenye stage fulani, inabidi ukae ujifikirie sasa binafsi kwako wewe binafsi tu kwamba wewe unataka iende kwa mtindo upi wa kwako, sio hamasa ya kujazwa kutoka kwingine. Hamasa kama umeifanya biashara hadi sasa hivi miezi 6, miezi labda mwaka mzima, hamasa uliyoipata kwa muda wote huo kwa vipindi vyote inatosha kukuamsha wewe na kuendelea na kufanya biashara. Ila tunapoenda kuzungumza na watu tusiende kujaza hamasa, tuwaelimishe waelewe ni nini wanachotakiwa kukifanya kwenye biashara na wao sababu ya kwa nini wanataka kuifanya biashara. Wendi itaenda kutusaidia, japo kwa njia hii haiendi kwa haraka kama jinsi ambavyo wewe ndani unavyotaka kuwa, kwa sababu watu huna control nao kuwalazimisha fanya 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 fanya. Kwangu mimi ushauri nimeona ni shewa, japo kwa sasa hivi sina swali la kuweza kuuliza, lakini najua itakuwa kuna vijana ambao pia ambao wapo kwa sasa hivi kwenye labda wameacha, labda wanasoma wanatafuta school fees au wamemaliza chuo wamesambaza vyeti bado nanili kazi hawajapata. Kwa hiyo rudi nyuma ujifunze misingi ya biashara inavyohitaji na utafute njia yako wewe ambayo unaona itakuwa inakusaidia. Kama unaona ya social media itakusaidia, jifunze social media inafanyikaje. Kama unaona flyers zitakusaidia, jifunze flyers hizo zinatolewaje. Kwangu mimi ni hayo tu kiongozi, kwa hiyo ningependa kuweza kuishia hapo.
Hebu kabla hujapotea, wewe ulijenga nyumba ya mama yako mzazi kabla hujawa manager, si ndio? Kwa hizi ulizokuwa unauzauza retailing na nini, si ndio eh? Halo Kazimiri.
Yeah, ndio niliweza kujenga.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa una retail sana, si ndio?
Mimi nilijifunza hasa kwenye kuretail kwa sababu nimejenga hiyo nyumba nikiwa bado niko assistant supervisor.
Na unawaambia nini sasa hawa vijana ambao wanataka watu waingie haraka haraka, wakati hamna mtu unamfahamu ameacha Forever wakati alikuwa anapata hela. Wote walioacha Forever hela zilikata. Hela zinakata kwa sababu hamna mtu anatumia bidhaa kwenye timu yake. Naomba muelewe nyewe vijana hapa. Kama huna watu wanaotumia hizi bidhaa mara kwa mara, hii biashara itakushinda, utaacha. Si ndio maana watu wanang'ang'ania kwenda TRA huko kwa sababu kuna viela hela kule. Kungekuwa hamna hela wasingekuwa wanaenda. Hamna mtu anaacha Forever kama hela zilikuwepo bado. Aachi. Hao wote mnaosikia wameacha, manager wameacha, biashara ilikufa. Sasa vijana mjifunze. Bwana Kazimiri, waambie hawa vijana, waambie waelewe, unapokuwa na retail customer hapa, una uhakika wa kupanga sehemu nzuri, wa kufanyaje, simu ina vocha, unaweza ukavaa vizuri pia. Sasa wakishakuona vile watu watakutamani. Hebu zungumza nikusikie.
Yeah, ambacho mimi naweza nikashare tu hata hizo struggle za nyuma ambazo zilikuwa zinanifika. Nishawaibia mno hadi makonda kwenye daladala kipindi ambacho hata retail haijakaa sawa. Unapanda daladala unamwambia nimeshakupa hela, kumbe hata hujampa na una hela na unaenda kwenye vipindi kujifunza. Siku zingine unamfuata unamuomba, naomba nipande na nili sina hela wala naenda kwenye shughuli huko, mambo yamenibana. Anakuruhusu siku hiyo, anaweza akakuruhusu, siku zingine hamna, ila muda huo inabidi angalau watu uvae hata vizuri, hata kama nguo yako unayo moja, ila uipende hiyo hiyo. Sasa kitu ambacho mimi nilikiona kwamba hata kama nikikimbilia nianze kujenga timu kwa kipindi hicho, manake kama ni bonus nitakuwa naisubiria mwisho wa mwezi, maana si tarehe 14, si tarehe 10 na ngapi hizo ndio mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hapa katikati nitaishi kwa tabu. Nikafikiria mimi binafsi kwamba inabidi nijifunze kufanya mauzo vizuri. Hayo mauzo ndo yatanisaidia kwenda kuondoa hizi changamoto za katikati hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nauza bidhaa moja moja. Bidhaa moja moja unaweza kukuta nilikuwa nauza labda Arolip peke yake au nauza dawa ya meno peke yake. Sasa ilikuwa hainisaidii kwenda kubadilisha kitu chochote kile. Kuna kipindi nakumbuka ulikuwa unafanya kipindi, kuna kitu ambacho nilikinotice hadi kwa sasa hivi nasema nakisambaza kwa timu, ambacho ulisema kwamba jifunze hata kama unazungumza na mteja angalau minimum order, ili kuepusha kuanza kuwapigia viongozi simu kwamba kiongozi natafuta dawa ya meno, kiongozi natafuta labda aloe vera gel moja. Na mimi kipindi hicho, kwa sababu hata maneja wangu hapo alikuwa ashaacha na tulikuwa tushablokiana, kulikuwa hamna maelewano ambayo yalikuwa mazuri. Sasa nikasema sina mtu wa kumwazima, nikajifunza kila mtu unayezungumza naye angalau minimum order. Hicho ndo cha kwanza ambacho nilikiweka mimi kichwani kwangu. Kwa hiyo ikanisaidia na nikasema kwamba inabidi niwe nafanya kazi kwa nguvu na kuwafundisha watu mara kwa mara ili hizi oda ziwe zinakutana. Kabla ya hii faida ambayo nimeipata kabla haijaisha, niwe nimeshapata tena oda nyingine. Kwa sababu pale awali mwanzoni nikawa najikuta ukifanya oda tarehe 2 au tarehe 3, oda nyingine utakutana nayo tarehe 30. Kwa hiyo hizi oda unakuta hazikutani, hapa katikati unaishi vipi? Kwa hiyo nikaanza kujifunza binafsi, nilijifunza zaidi sasa kwenye social media, kwa sababu hizo za kutembea nisha tembea sana, nakataliwa, nafanya hivi, jasho linanitoka, ndio hivyo kama ambavyo ulikuwa unasema. Kwa hiyo yote hayo unayoyasema mimi nimeyapitia pia. Kwa hiyo cha kuwashauri, kama wewe ambaye upo pia una struggle, jifunze kwanza kwenye upande wa product, uzielewe, na unapozungumza sio unataja hadi jina la product. Mimi wengi hadi kwa sasa hivi nishatengeneza hiyo tabia, mtu anazipokea product ndo anashangaa, kumbe ni hizi nishawahi kuzitumia. Kwa hiyo namshauri kwamba wewe tuendelee kwa mwongozo ambao tayari ambao nitakao kukupa. Sasa ambacho cha kushauriana kwa hapa, ambao vijana wenzangu ambao tuko hapa, ni kuwa na knowledge. Cha kwanza ni kuwa na elimu hasa kwenye kichwa, ili unapozungumza kwa mtu anatamani mazungumzo, hata akiwa mtu mzuri anakupenda. Mimi hata kwenye kwa watu wanaowauzia sina watu wa bidhaa moja moja. Kwanza akihitaji mtu bidhaa moja ananichanganya kichwa, hii nitaipataje? Kwa sababu mi binafsi hata kutunza ile product, kwamba nitunze product moja huwa ni challenge. Na mtoto hapa akishaziona tu anatamani kufungua yoyote, bidhaa yote anatamani kula tu yeye. Kwa hiyo akiona anaitamani kuitumia. Sasa ambacho pia nikajifunza kwamba inabidi niwe na mtu akinitafuta, hata hao akujirudia, hayupo anayerudia, labda anahitaji matimaka moja. Sina huyo mtu wa kuhitaji nahitaji matimaka moja, sina. Hata kama akiwepo labda hao tulikuwa zamani vijana wadogo wadogo. Sasa na vijana wadogo wadogo sio watumiaji wa products. Sasa inabidi utenganishe, kama unataka kuijenga biashara kwa mfumo wa wateja watumie, watu wazima ndo watumiaji wa products. Lakini vijana wengi wanataka pesa. Sasa na pesa zenyewe ukiwafundisha biashara hawana uvumilivu na muda wa kujifunza hawataki. Kwa hiyo vijana wanasumbua sumbua, watu wazima na wao kuwapata kibiashara ukiwa bado uko kijana kuna changamoto zake pia, kwa sababu unakuwa unajifikiria huyu naenda kuzungumza naye ana kampuni lake anaingiza milioni si 100 na ngapi huko, alafu mimi ndo niende nikamwelezee biashara ambayo niko nayo hii, hivi atanielewa? Kuna hofu ya hivyo kama wewe kijana tu automatic, na ukiangalia ndio umetoka shule sasa. Ila ukiwa na content za kwanza hivyo hii kidogo kidogo, hata kiupande wa product, utajikuta huyu mtu hata ukimshauri kujoin inakuwa ni kirahisi kumwambia kwamba inabidi huu unawasaidia na familia, Baadaye mkiconnect vizuri utakuta kuna vijana wengine hata ambao wako nao kwenye taasisi yake. Baadaye unaanza kuchomoa hata hao vijana na kuwafundisha biashara jinsi ya kuifanya. Kwa mimi hicho ndo kimenisaidia, sina papara ya kukimbizana fulani eti amefanya hivi nianze kukimbizana. Ninakimbizana na shida zangu ambazo niko nazo ndani yangu kwamba nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki ili kiweze kitimie, natakiwa nipite njia hii. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kuwashauri vijana, kama maana wengi wao unaweza ukakuta wameshaona kwamba kwenye biashara hii ndo kimbilio la watu ambao hawana kazi za kufanya. Asilimia kubwa mtu kwamba sina kazi ya kufanya ndo hao tunaokomaa nao. Sasa ambao hana kazi ya kufanya, hata jinsi ya kumfundisha inachukua shida. Unaweza ukamkuta hata bando la yenyewe inabidi umwekee. Kwa hiyo kama ina bando umwekee na mauzo haufanyi, sijui itakuwaje hapo, mnakosa namna ya kuweza kusaidiana. Kwa hiyo binafsi nimejifunza kuretail na timu yangu najitahidi mtu anayefanya biashara namfundisha namna ya kuzielewa product, hata asipokuwa na timu ila anauza, kuacha sio kazi rahisi sana, maana anauza sio kwa kulazimisha wala hata sio kwa kukopa pesa kutoka nje. Natural anauza ile kama kawaida. Mtu anapata mteja, hayupo mtu ambaye anapata mteja alafu anataka eti asifanye manunuzi ampatie mteja, hayupo. Ila kama ni kila mwezi unasubiri labda bonus ya kwenye kazi yako unaichukua alafu ndo unaipeleka kwenye biashara, itafika muda biashara utaiona ngumu, maana mahitaji yatazidi kuongezeka na wewe huku biashara unatengeneza labda kwa mfumo huo, baada ya muda biashara inakushinda pia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu waongeze vijana wenzangu pia content nyingi kwenye upande wa kujenga timu na upande wa kuweza kufanya mauzo. Kama bado hata timu huna, jifunze kuweza kufanya mauzo, itakusaidia hata kuvaa vaa hivi. Shida hizi ndogo ndogo hizi 4cc yenyewe, hata kama ukiwa assistant supervisor ukiwa unaifanya kwa mwendelezo, yani unaweza ukalingana hata na mtu aliyoko kwenye taasisi analipwa hata milioni kwa mwezi, ukiifanya kwa uhalali kabisa, ile yenyewe uhalali. Kwa hiyo utajikuta hivi vitu vingine hivi vidogo vidogo hivi vya kufanya utaweza ukavifanya bila hata kusubiria manager. Usisubiri manager ndio aanze kufanya vitu, baadhi ya vitu vingine, maana inabidi uanze kubadilika hivi hivi taratibu ambapo upo, ili hata kama manager inakuja kufika, sio unafika manager ndio unaanza kununua jiko la gesi. Sasa huku nyuma huku ulikuwa unaishi vipi huku? Kwa hiyo kuna matatizo madogo madogo hayo, gesi, kodi, sijui nini, uyaclear. Nyumba kama ulikuwa unataka ya 150,000 uanze kuiishi kama 150,000 na unafanya 5cc labda 8cc, sidhani kama itakushinda kuweza kuishi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo. Sijui labda kama kuna swali lingine kwa vijana wenzangu au kwako Mr. Alphonse.
Asante sana Bwana Kazimiri, nadhani inatosha kwa leo. Iko recorded kwa wale ambao tutaipeleka huko, na ya jana pia mliosikiliza jana tutaipeleka huko YouTube zote. Tutakuwa na nafasi kesho ya kuzipeleka. Kwa hiyo niwashukuru, nikushukuru Bwana Michael kwa swali ulouliza, nikushukuru Bwana Kazimiri hapa kwa ushuhuda uliotoa hapa, na imani mmepata kitu. Haya mafunzo yanaendelea na taomba mseme tujifunze nini tena next time, kwa sababu bado tuko kwenye mental toughness na nini, lakini na maana inabidi tusaidiane. Watu wanaacha, wengi wanaondoka wakati ambako wangekuwa wako potential sana kwenye biashara. Wenzangu mimi naomba sana muinvest kuwafahamu watu. Ukimwona mtu anajielewa, yuko serious, hebu kuwa naye karibu. Kuwa naye karibu, muongoze aweze kumudu hizo bando, aweze kumudu nauli, aweze kula. Unajua kuna watu wengi mnawapoteza ambao ni kabisa angekuwa ni wangesaidia timu yako ikaenda mbali. Kwa hiyo sijui, unajua watu wengine hamuelewi, lakini si wengine Mungu ametujalia. Mimi naweza nikamsupport mtu kirahisi sana, ile kwamba huyu mtu nakuwa naye karibu, nakuwa naye karibu pale napoweza kumsaidia namsaidia. Unaona, you speak the same language. Kuna wale wanaotaka tu kubebwa, wapo. Sasa ukiwa unajielewa, unamuona kabisa huyu mtu yuko serious, the way anavyofikiria, mindset yake iko tofauti kabisa. Yaani mnazungumza the same language, mindset zenu zina meet mahala. Sasa wengi wetu nadhani hiyo bado, lakini tukiendelea kujifunza funza mtaelewa. Kwa hiyo naomba ujiangalie wewe uko wapi sasa, una struggle wapi, Na ni kitu gani probably ambacho unaweza ukaboresha ukaanza kupata results. Biashara iko vizuri, iko vizuri kabisa, ni sisi tu jipange. Shida mnaigana igana sana, mna mapressure. Ukiona mwenzako sikapostiki sikavaa vile, sasa unakuwa na pressure kubwa. Wadada ninyi, sisi wanaume hatujali sana. Wadada unataka mkienda kwenye event nguo mpya, picha. Sasa ile unakuwa uko desperate, itakushinda biashara hii. Jikuta una nguo siku hiyo, utafanyaje? From nowhere unaibiwa simu, unaanza kulia tu na nini. Sasa slow down kidogo, slow down kidogo, angalia hizi order bidhaa natakiwa ziende. Kazimiri ameshare hapa, usiuze kalolipu, si deodorant. Watumiaji wa hizi bidhaa za afya ni wanaume zaidi na akina mama, watafuteni watu wazima. Sasa unaongea nao nini? Tafuta, au ukimpata mtu mzima, mtafute mtu mzima mwenzie aongee. Wadada mkimpata wanaume hawa, kuna vitu vingi hawasemi. Mwanaume akiongea na mwanaume mwenzie anasema kila kitu cha kwake, atasema kama ambavyo nyewe wadada nadhani mnaambizana mambo yenu huko, it's the same. Kwa hiyo tafuta kipi kinafanya kazi, mwisho wa siku ya in one team. Shida ndio hivyo, mpendani, napigana virungu nini, maneno tu forever, forever love, love ya wapi? Anyway, jamani, Mungu awasaidie. Ni usiku sasa, saa 2:27, tumekula muda mwingi. Kwa hiyo niwashukuru sana wote mliohudhuria, wale mliouliza na maswali, wengine mmeandika andika huko kwenye room chat sort of. Nitazisoma baadaye kipindi kitakapokuwa kimeisha. Kama kuna chochote ukihitaji kukiaddress next time, tutaweza kuaddress. Kwa hiyo niwashukuru na niwatakie usiku mwema. Haya matangazo na tutaulizana siku nyingine Bwana Brian, muda umeisha sasa, okay? Siku nyingine uulize mapema, nimewapa nafasi mzungumze, hamnyanyui mikono. Tunamaliza kipindi ndio mnauliza maswali. Tanzania hawa. Haya. Asante na Mungu awabariki. That's the end of our session. Tutaonana tena when? Tuna kipindi nadhani Jumatano. So tutaonana hiyo Jumatano huko. Okay? Haya, mlale salama wale mnaoenda kulala. Wale ambao mnakuwa kama mapopo ndo kumekucha, basi endelea kufanya upopo, kama tutakuzika kabla ya siku zako. Kwa mhakikisha mnalala.